Mkuu wa Hamas wa kuitwa Yahya Sinwar ameuawa wakati wa operesheni ya jeshi la Israeli katika eneo la kusini mwa ukanda wa Gaza mnamo Oktoba 16. Ofisi ya waandishi wa habari ya IDF imethibitisha hivyo. IDF na Shin Bet wanathibitisha kuwa mnamo Oktoba 16 ya mwaka 2024, baada ya kampeni ya mwaka mmoja, wanajeshi wa amri ya kusini walimwondoa Yahya Sinwar katika eneo la kusini la ukanda wa Gaza. Ofisi ya waandishi wa habari imethibitisha hivyo. Na pia kabla sijasonga mbele zaidi na taarifa hii, tukio hilo pia lipo WhatsApp na ambako pia limeonyesha namna ambavyo kiongozi huyo wa Hamas ameweza kushambuliwa na kuuawa huko ukanda wa Gaza na jeshi kutoka Israeli, ambako pia kule WhatsApp taarifa nyingi au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa pia nikiyaweka huko, na taarifa zingine kiundani kabisa nimekuwa pia nikiziweka huko WhatsApp, ambako nawe pia unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja pia kushuhudia taarifa hizo au matukio hayo moja kwa moja kutoka eneo husika ambako pia vita hivyo vinazidi kushika kasi hasa huko kusini mwa Lebanon. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 pia kama kigezo cha kupata habari au matukio hayo moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele kwa njia ya WhatsApp. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi pia karibu sana kama utawiwa kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka Mashariki ya Kati huko Israeli, lakini pia Lebanon na huko pia Urusi na Ukraine. Nimekuwa nikiweka taarifa hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Katika wiki za hivi karibuni pia vikosi vya Israeli viliendesha shughuli zake katika eneo la kusini mwa ukanda wa Gaza kwa mujibu wa ujasusi ambao ulionyesha uwezekano wa maeneo ambayo wanachama wa ngazi ya juu wa Hamas. Ofisi ya waandishi wa habari ya IDF iliongeza na kusema kuwa wanajeshi wanaofanya kazi katika eneo hilo walibaini na kuwaondoa magaidi takribani watatu. Baada ya mchakato wa kitambulisho kukamilika, waliweza kuthibitisha kuwa Sinwar ameuawa, IDF ilibainisha hivyo. Rais wa Marekani Bwana Joe Biden alimtaja Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kutoka kwa ndege yake kwa kumpongeza waziri mkuu kwa kuondolewa kwa Yahya Sinwar. Ofisi ya waziri mkuu wa Israeli imesema hivyo. Rais wa Marekani alilisifu jeshi la ulinzi la Israeli kwa operation hiyo, ofisi ya waziri mkuu imesema hivyo. Netanyahu na Joe Biden pia walikubaliana ya kuwa fursa imeibuka kuharakisha ukombozi wa mateka wakishikiliwa mateka katika ukanda wa Gaza na kukubali kufanya kazi pamoja ili kufikia lengo hilo, iliongeza ofisi hiyo juu ya taarifa hiyo. Sinwar aliuawa na wanajeshi wa Israeli katika mji wa Rafah, Gaza, kutokana na ujasusi wa Marekani. Mshauri wa usalama wa kitaifa Marekani wa kuitwa Jake Sullivan amesema hivyo. Ilikuwa kwa ujasusi wa Marekani kusaidia ya kwamba wengi wa viongozi hao ikiwemo Sinwar waliwindwa na kufuatiliwa, na aliwaambia waandishi wa habari kuhusu taarifa hiyo ya kwamba pia Sinwar ni moja kati ya kiongozi ambaye alikuwa akiwindwa kwa muda mrefu zaidi. Na pia aliongeza kuwa ni sifa kwa IDF kwa kumwondoa Yahya Sinwar, lakini Amerika inajivunia msaada ambao imepatia IDF. Amesema hivyo Jake Sullivan kutoka huko nchini Marekani mara baada tu ya kifo cha kiongozi huyo wa Hamas wa kuitwa Yahya Sinwar huko kutoka ukanda wa Gaza. Mwisho wa taarifa hii, na pia asante sana kwa muda wako na karibu sana pia hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka huko Mashariki ya Kati, lakini pia Urusi, na kukumbusha kwamba pia unaweza ukajiunga kule WhatsApp kwa taarifa zingine zaidi, ambako pia huko nimekuwa nikiweka matukio ya kivita moja kwa moja Kutoka mstari wa mbele.